Sunday, it's another brand new episode, another time, another day. Weather leo angalau si Moscow vile, kajua kiasi. Jina kubwa, lebo kubwa, Swale Matopa bana.
Wagwan, wagwan, wagwan. Watch 001 first of his name bana, kama kawaida tunasema kutoka Afrika Mashariki hadi Mashariki ya Kati bana. Thank you bana kwa kusubscribe kwa channel yetu bana. Sasa unajua tunaelekea ma 200 subscribers bana. Shukran. Big up on yourself bana. Thanks.
Maana Red Pill kwenye Gumzo Uarabuni bana. Tunashukuru at least tumetufikisha subscribers. Tunaendelea tu kupanda polepole bana. Tuna appreciate sana support yenu. Muendelee kutufollow, msubscribe, mlike, mshare kila mahali kabisa.
Wagwan.
Bana na hiyo roho bana, msipunguze, msidondoke. Muendelee kushikilia hapo hapo bana. Leo bana kwenye harakati hapa kule, uchambuzi bana, si mimi naulizaje, tumeona ma music crew mingi sana, si ndio?
Kwa music ziko zimekuwa most.
Zikianza zikikua. Okay, what makes most of the music crew to fall out
Mimi kwa
ama zina fade? Mbona yani unapataga kuna mbogi fulani ilikuwa imeshikaga poa kidogo hivi hawasikiki, ama kidogo hivi wametengana, kila mtu anaenda kivyake. Nini inafanyaga hiyo downfall?
hiyo penye unasema kila mtu anaenda kivyake. Kitu moja ni hapo tunaweza sema kwanza ni personal interest ya mtu. Labda mmeingia kwa kirende kama sisi saizi tukiamua kuwa wanisa sasa hivi tuamue kuimba. Tuseme wewe unajua kuchunisha reggae vizuri.
Kweli.
Na maybe tuwe ngoma ya kwanza ikuwe reggae ikuwe tamu, unacheki. So tunaweza anza kuincline side ya reggae, tutajua sisi ni wasanii wa reggae. Lakini deep down Red Pill ni msee wa bongo.
Sioni mnisa kwanza. Sioni mnisa already. Wewe.
Deep down Red Pill anataka kusikia mabongo zake, anataka kuimba bongo zake, anataka kuimba hapo hivyo kina Diamond na kina Zuchu.
Bongo anataka kubishana na kina Diamond.
So cheki interest yake personal ita change juu hata kuwa sana sana kwa hii reggae yenye tunaifanya. Alafu pia kitu ya pili mimi nacheki ni management.
Management pia.
Management msipoingiana nao vizuri from day one, kuna vitu watu wataona huku nje. Mafans wataona vitu mingi huku nje, lakini nyinyi mna struggle sana huko hivyo nyuma. Yenye behind the scenes mna struggle, lakini hapa mbele mnatolewa tu image nyingine poa.
Behind the scene, yani
But behind the scenes
mambo si venye iko.
unacheki kama wale masailors. Wanacheki hao ni example ya crew yenye hao sasa walianguka juu ya nini?
Iliangusha
Management.
management
Juu management yao ndio walikosana na ule mwali alikuwa anaitwa nani ule madam alikuwa mtangazaji fulani hapo, jina yake ni Mwalimu Recho.
huyo
Walikosana na yeye. So hizo marangles ule madam akaenda na YouTube channel yao. Unaona, ndio alikuwa manager. Alafu ile point ya kwanza nimesema personal reasons ni kama Sauti Sol. Sauti Sol management yao ilikuwa sawa. Lakini wacheki wakaamua juu ya personal interest. Kuna mwingine hapa anataka kushabwa, kuna mwingine anataka kuendelea kuimba.
bana aje
Sasa ule wakaachana juu kila mtu ako na personal interest yake. Hiyo ndio mimi opinion yangu.
huyo maana Red Pill wasemaje?
Huyu jamaa, huyu mnisa huyu ameshasema point zangu zote.
Asema huwezi hadisia kitu,
Huyu mnisa ameshasema yote. Ni hivyo tu sana sana mara mingi,
Hadi ulizo wewe.
lakini bado mimi naonagaje, unapataga tena kwa crew, unapata tuseme kama vile tuko hivi watatu, unapata kama Mwanakwach anasikika sana, unaona ilifika to a point that anaona yani anaweza anajiweza ama anaweza jibeba kivyake, sawa, inabaki yeye ameondokea mbogi na yenyewe akiondokea ile mbogi, unaona inafambo, unaona, na sana sana akijitoa unapataga amejitoa na anajitoa na ile YouTube channel tu ndio unasema, yaani ni kama alitumia wengine kama stepping stone ama kama nini dara nini stairs, yeye amefika pale on top, anaonaje, ah,
Hiyo ni kweli. Sasa tena niondokee.
acha ni watoke. Unaona, bado watu waangalia jina yao na wenye wanaangaliaga, ah, jina yangu ishakuwa kubwa, hata nikitoka ni chape solo bado itakuwa, lakini bado unaonaga hata wakijitoa hivyo unapata pia endi tena mbali, unashindwa ni nini huku ule ingine.
Hakuna ni genje, ni noma. Pia kuwa solo artist ni noma.
Yani ile industry si mchezo yani.
lakini inategemea. Unaona, ukiangalia example kama ya Sauti Sol, hebu cheki mseka Bien. Bien amepenya.
Yeah.
Sasa unaweza pata yeye Okay, wakiwa pamoja walikuwa fiti bado, lakini unaona yeye alijitoa, ilivunja, of which kama wangestick pamoja sahii hata Sauti Sol wangekuwa maybe wamekuwa nominated huko BET, unajua hizo ni big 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 big. Hiyo tu personal interest na hiyo anaona maybe yeye ako talented kushinda wengine.
So umesema walikuwa wamepenya kama walikuwa pamoja.
Yeah. Sauti Sol ilikuwa band ingine bigi sana.
Lakini kuna mwingine alikuwa na penyo.
Ni kama tu wimbo fulani tu hapa juzi. Ilikuwa wakudumu tutadumu, lakini sasa hivi tukiangalia ni kama wakudumu ni nadumu.
Hakuna kila mtu ameenda tu venye anadai, unacheki.
Labda wewe step bila step unaona.
Lakini pale kuna msee alikuwa mjanja pale.
Pale kuna mtu alikuwa atumia itos
Kuna mtu alikuwa anatumia akili. Yeye hakuwa anachoma lakini alikuwa anatumia brain.
brain.
Saa zingine pia inabidi hii game bana, hakuna kitu fair kwa hii dunia bana.
Ajua kwa hizi stories zote unasemaga aje mindset. Unaona?
Mindset ya man.
So sasa hata ndio unaweza kuwa uko fiti kichere ndio, lakini pande ya brain bado wewe ni bongolala, unaona?
Wewe ni bongo lala, wewe ni bongau.
Mindset pia yu matter sana.
Kama sasa juzi nimecheki. So unajua sasa, unajua Kenya sisi ni macopycat. Kenya sisi ni macopycat.
Ni kukopi tukipaste.
Tukukopi tukipaste. Juu unajua kuna ile time yenye kweli zilikuja, kila mtu akaingia busy ya kweli.
Bana.
Ile sijui ilikuwa inaitwa nini, water resistance, sijui sun, sijui screen saver, sijui screen guard, ilikuwa inaitwa nini?
Hiyo.
Watu wakaingia huko ndani nayo. Saa hizi shika mti, watu wakaidaka.
Mtu ashika mti.
Sasa juzi nimecheki mwingine pale Thika, hapo Thika Road hapo hivyo, ametokea na kitelescope. Telescope si microscope ya kuangalia bakteria, sawa?
Nimesoma ndugu yangu, nimeingia kidato, najua telescope.
Unajua anaangalia ni kama naongelea kuhusu ya biology. Siongee kuhusu ya biology.
Ya biology ni microscope.
Na hiyo yenye naongea ni ya geography, sawa? Ulisoma. Sawa. Sasa huyu msee ametokelezea na hiyo vako. Kutumia hiyo kitu ni 100. Kuangalia, uende uangalie madunia zingine, uone ma Venus, manini. Unaangalia hapo unampatia 100 unaenda. Sasa sijui anacharge unakaa dakika ngapi hapo ili uangalie hizo mavitu, lakini 100 wewe una zoom huko hivyo, unaanguka nayo unacheki.
Unaanguka nake.
Niko sure
Mpatie mwezi moja, wiki mbili.
next week.
Zitakuwa kaa 10.
Niko sure next week watakuwa wamezipanga hivi kwa line hapo hivyo manini kama 5 ama hata 7.
Zitakuwa 10 kuendelea.
Yake ya dongo hiyo ni vizuri. Uje uone yangu inakuonyesha ni Sayuni.
Inakuonesha hadi kwa saa jaa hii.
Ndio busy ya kucopy paste.
Bana je.
Wakenya na copy paste ni genje.
Wanakuwa wamengoja tu.
Lakini ukileta business idea fiti, hata sokoni unapataga mama wote wanauza nyanya, lakini kila mtu atauza.
Ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Kweli.
Ni kama msee alikuwa anasema ukiwa na do. Lakini msiniulize kwa nini mimi sijafanya hivyo. Hiyo ni disclaimer. Mimi nawapatia business idea, sitaki mseme ati mimi sikuwa na wajali.
Hatutakii
Hebu tuambie.
Ukiwa na kitu kama 200K, hizo madola zako hizo zigawanye mara nusu. 50K buy nayo senke kionda kimzee hivi kenye kimechapa, ama uende ukachukua hii senke ya kukopa ya 20K hii uendelee nayo. Ukishachukua hiyo nini, tumia 50K kubuy mamtungi za empty za gas. Mtungi empty ni kama 2K. Empty ya gas 2K. Kimbia pale hivyo haraka haraka hapo hivyo tao huko hivyo itangwa nini huko ile soko inagonga.
inda
Hii soko inagonga hapa nyuma ya Kamkunji, natoka Kamkunji inaitwa nini? Hapa hivi Ken, hii soko inaitwa aje man?
Mudhuru ama
Lakini nimesahau jina yake, lakini si Muduro. Iko before ufike hapo stage ya hizo magari za kwenda huko ma up country.
Kamkunji,
Kamkunji.
Kamu.
Kitu kaa hiyo. Ukienda huko unapata magrill na mabana na maruabe ruabe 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 ruabe. Hiyo unajua 50K umeshabuy nayo senke. 50K umebuy nayo masilinda za 2K. Kitu kama 10K umebuy nazo hizo magrill na mabana.
mabana magrill,
8K unapeleka pale kwa EPRA. Hiyo ni ile watu wa energy sijui what.
pate hiyo masat bambariwa.
Hiyo ndio license yao.
Na 20K uweke ya kuharakisha hiyo shughuli. Alafu urent kinyumba. Ukisha rent nyumba, unaenda kutafuta hiyo nyumba place yenye watu wako populated vizuri. Hiyo na 200K yako. So check venye business, check venye bado pesa iko, bado uko mafutani.
Sasa mbona hujafanya hivyo wewe?
Sio kwa nishapatia
Ashakwambia aje, alishakwambia kitambo.
Hapana.
usiniulize. Kurefill gas. Kurefill gas ni kitu kama 500, hii ya 6 kg ni 500. Wewe ukitaka kuiuza huko unauza pesa ngapi? Tawa ama sio kitu. Yaani mtu akitaka ku exchange. Ukitaka kuuza ile full unauza 3500. Na unapata kwa ile wewe pesa umetumia yako ni pesa ngapi kuitengeneza? Ni ile 2K na hizi bana na green ni 2200. Na unauza 3500 na cheki. Ule mzee wako wa nini? Juu kila siku utakuwa unauza. Ule kijana wako wa kazi hapo unampatia kifofo so kila siku. Ukipiga hesabu vizuri kwa siku unalala na 4K hata
Kwa
Sasa unafaa upige hiyo base ndio.
5K.
Ukishuka hivyo maeria pia wewe ukishuka huko kuna dem anakungojea ka ule dem fulani ule mwenye alitrend ule mwenye alifunguliwa nguo.
The system. Ananingoja nifungulie nguo na magasi zangu.
Eh. Huyo mdem kwanza mlimtetea, wewe kwanza wewe ulimtetea.
Mimi nilimtetea.
Unaona huyo mdem tabia zake zimeriviliwa.
Mbona unasema mimi nilimtetea?
So ulikuwa unamtetea.
Kwani mimi ni Mosiria?
Unajua kuna kitu moja mimi nitawaambia. Unacheki hata dingo ukienda kwa haki za binadamu ako na haki.
Wewe ndio ulikuwa unamtetea. Very good.
Unaona?
Unasikia mtetezi.
Si mtetezi, it's a reality. Hata dingo, hata karao anaambiago aje, kama ulikuwa na chance ya kushika ule dingo, hukuwa anafaa kumuua.
Zi.
Si anafunguliago kesi,
Lakini huyu dem aliharibia huyu boys maisha hadi huyu boys hawezi rudi no.
Alisharudi, boys alisharudi.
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 Hadi akapost na bibi yake picha.
Lakini sasa unaona alimharibia jina
Ananiambia jina wapi? Huyo boys nikwambia, huyo boys ni mjanja.
Hakuna.
Huyo boys anajua vizuri. Unajua yule mtu ameisha America, ule mtu ako woke. Ule si kang'ethe ka watu wa Kenya.
Unajua kuna kitu moja mimi nitasema aje. Unajua ikifikia mahali huyu kijana alikuwa na post hiki. Kama jamaa ameishi kuoneshana hizi vitu.
But DCI walisema hata si huyo jamaa alipost. Huyo dem alichukua tenje ya jamaa mwingine akapost nayo Telegram.
Sasa unaona na huyo dem hata umeona mavideo zake saizi venye ni mwecheche.
Unajua kuna kitu moja mimi nitasema. Unajua
Eh, video zake ni sijaona, umezionea wapi?
Umeona video zake venye ni mwecheche.
alikuwa ashasema nimeona akaruka.
Nisemea wapi?
Alikuwa ashasema nimeona akaruka.
Nisemea wapi?
Tutapula baba, tutapula hivi kitu. Kwa sababu tunaweka pole pole, tuna slow down vile unasema nimeshaiziona.
Alikuwa ashati. Ashati akaruka. Alikuwa ashati.
Akaruka.
Ulizionea wapi?
Vitu kama umeona kuona si dhambi.
Kuona si mbaya, lakini yule dem
Kwa hivyo pia umeona.
Si ndio?
ati wewe pia umeona.
Si nimeona.
Wewe unataka kutoka tukae watu wabaya.
Kuona tumeona. Juu si kazi yetu ni kuchambua. Lazima tuchambue hizi vitu tuone ndio tukuje tuongee.
Nasikia, lazima uchambue ndio uongee. Sasa tunapiga piga stories zenye hujafanya research.
Si hata kuja upige tu riba kulingana vile umesikia. Unaweza kuwa umesikia vitu haziko.
Sasa hizo video zake nasema ni mwecheche, ni mbaya.
Mwecheche mbaya mbaya sana. Enye hata ukionyesha hivi ule jamaa alikuwa amtetea kama huyo mwenye anasema timu hizi sijui ni nini.
Eh,
Unamuonyesha hivi. Hata utashtuka.
Au utashangaa.
Utashangaa, alafu wao ndio wanakuja kutuwekea ma standards hapa hivi. Jua hadi unajua hadi sijui alipatiwa hadi shamba.
Atalipatiwa shamba.
Si ndio, apeleke hiyo shamba yake kwa hiyo shamba.
Usicheze. Lakini vile vitu nasema aje, hao wenye wanapatiaga hawa si wenye wanaanikwa sijui shamba sijui wanawajengea. It's like ni kama wana embrace hii kitu.
Wanaipromote.
Ni kama wana embrace wanaionyesha unafaa kufanya hivi. Unapata wengine ndio wako na wamezaa wasichana. Ni kama unaonyesha mtoto wako this is the way to go.
Ona venye wewe amekula soft. Ona venye amekula soft.
Unaona? Ni kama unamuonesha this is the way to go, of which haifai kuwe hivyo.
Yeah man.
Haifai kuwe hivyo.
Yeah man.
Sasa dunia tukifuata hiyo trend tena wote, hii nchi itakuwa nchi ingine bloody fucking.
Nika ule mokoro fulani ule mwenye ile siku ule mwenye
Hiyo ni kweli.
Sijui yeye alipiga gua shamba sijui akajengewa.
alipeagwa
Yaani it's been a si poa vile wanaifanya.
ma
Hawafai kuembrace hiyo kitu, it's a normal thing. It's not normal.
Wanafaa kucastigate the wrong things that are happening in the society.
Kitu kama ni mbaya ache itwe mbaya. Isipakwe mafuta, isirembeshwe.
Alafu kwanza kama kitu ni mbaya na inakaa sura mbaya.
Nasema inakaa vile inataka.
Na Kasura mbaya. Na vile unang'ang'ana kutafuta pesa ndio upatane na hiyo kitu.
Eh. Ah, mi pesa yangu nilikwambia natafuta juu ya gas.
Ashakupatia business idea yake.
Mimi nishakwenda business idea ya gas wewe, wewe usikii hii story. Hiyo ni business idea Truabi inakupatia vizuri, haukuji kuteseka hapa tena hapa hivi magasi nini.
Bana jo.
Eh. Unakafunga polite unaenda huko mtaani unakuwa businessman. Unaanza biashara yako.
Karahisi tu unaanza shughuli yako. Hii mambo ya kubaia watu mashamba juu wameoneshana pongi hii chorea. Lakini kuna kitu imefanyika hapo hivyo mjini hii wiki ama aidha jana hivi. Ama ndugu zetu wenye hutuliaga kwa street bana. Kuna venye design nilicheki mahali nikipita pita hivi wamekufa, it's like a sudden death. Hadi nikashindwa kwani walimwagiwa sumu vile gava inapunguzaga maumbo mabosko mtaani ni watoi 15.
Like 15. Na wamefanya investigation ama kitu kama hiyo.
Hiyo story nikifuatilia iko imeandikwa story ni investigation juu niliona wakipelekwa nini city.
Unajua Kenya,
Nikashindwaje inawezaje kuwa watu moja moja 15? Ama unajua wauchambua ama wauchokora pipa ndio wapate dish. Unaona? Juu ni wawili watatu wale wa roho mzuri wenye wanawapeaga. So mimi nikijaribu kuangalia ni either mahali walienda kuchambua hiyo siku, kuna mahali mtu alikuwa anataka kunyurishia mtu. Unaweza enda kuchambua hivi, unazoea pale ndo saa jana kwa gama wa blessia unapata. Unaenda umechambua hivi, kumbe kitu yenye umekuja kushare na mandugu na vile ilikuwa imetepwa iondoe mtu fulani. Naona inakuja na waondoa nyinyi kama familia juu it's not normal ama ni mingi
15 ni mingi sana, si ndio?
but nilicheki mahali wakisema, unajua Kenya ilirankiwa namba 2 Afrika mzima kwa human and organ trafficking.
in once.
Sasa walikuwa wanasema ni kama kuna vile kuna mtu anacheza kiyeye hapo hivyo.
Organ trafficking.
Msee anachukua au machokora. Unajua sasa hao ni ngumu sana mtu anotice amepotea.
Amepotea.
Juu hawana familia ama taka uko na familia wajua ndio wako.
Organ trafficking. Na nafanya nini hapa?
Kenya namba 2 Afrika mzima.
Sema wataka kuanza na ya nani ya Red Pill.
Huyu mnisa huyu simuoni fiti huyu.
Baba mkaka ukae mbali. Tena
Wewe tukienda nawe vacation. Kwanza venye ukatangi dhianga wewe. Hiyo liver yako unajua sasa iko tu hivi tu.
iko on.
Liver tu iko on tu yani eh. Liver tu inafanya tu inaosha tu damu.
Of which hiyo inakuchanganya, unashindwaje? Mwezi kaa hivi mtu ambie ati watu hii 15 kwa street watakenya tu hivyo.
Hiyo ni gay.
Alafu ikue hii haita trend kama hiyo watu wa kuoneshwa pongi vile wana trend.
Yeah, ita trend.
Juu hii ni kitu inafaa iangaliwe, ijulikane kunaenda aje.
Juu hiyo ni serious.
Hii kitu ni serious vibaya sana.
Hiyo ni serious. Hiyo ni serious, unajua.
Juu pia wale they are part of our society, they are part of our community, ni wetu.
Unajua unaweza pata venye amesema hiyo organ trafficking. Yote mwenda kufanyia postmortem huko.
Wapata kuna vitu hazitapatikana na haiwezi semwa.
Hata hawezi fanyiwa postmortem hao.
Hata wakifanyiwa juu it's a sudden death.
Lazima uangalie poisoning kwa tumbo, yani kama kuna kitu alikula.
Ndio wataangaliwa, watafanyiwa, lakini haiwezi semwa wana organ fulani. Juu ya nini? Nani anafuatilia?
Hakuna.
Unaona? Hakuna msee mwenye ati atakuja afuatilia. Hakuna msee mwenye hata hawa leaders wenye wanajifanyaga wanaangaliaga maslahi. Hakuna mwenye utasikia akiingilia hiyo kitu.
Lakini kama human trafficking Kenya iko, kuna haja mtu kuwa na aga mbili kweli?
Si uanze na yako tuambie. Anza na yako tuambie kama kuna haja.
Ah, ndio nataka kujua bana. Mimi narudi Kenya bana. Mimi nimekwambia hapa hivi natoka na idea.
Kenya kuna mambo bro yangu. Bado jana bado nimeona tena kuna madam fulani amebeba maboys wawili. Ameingia nao ya BNB akiwa mavitu. Sasa sijui alikuwa anataka waende wapige kadhrisa. Ndume zikakataa ama kulienda aje akawachuja. Yaani nchi yetu hii.
Hapo unajua unaweza pata aliwapeleka mbali. Ni kama unaishi labda unaishi Ronga. Alafu nakuja na kupeleka Kitengela.
Bana.
Ama nakupeleka hata Thika Road huko. Alafu nakataa. Huko ndo nakuchujia nje toka. Ati nasi human trafficking.
Juu hiyo video ilikuwa imetrend sana akiwachuja kwa keja ndume wawili hapo na madam alikuwa mavitu. Sasa labda mimi nashuku sana hiyo ilikuwa tu story na recording na hizo shughuli zao juu sasa wewe unaweza sema nini walikuwa wameenda kufanya kwa Airbnb?
Ah, mimi sinanga fikira kama hizo. Sasa siwezi jua nini alikuwa ameenda kufanya kwa Airbnb.
Kwa mara ya kwanza ukajifanya Reverend.
Labda
Baba yao.
So anaweza kuwa alienda kupiga biashara shughuli.
Uulize usiku ya ulevi.
Sasa wewe utuambie, so umesema unaweza fikira.
Mimi naambiwa ndo nasikia details hapa hivi, lakini nasikia wewe sasa mtu afikire uko na ideas. You can run through them. Hizi ma situation umeshapitia pitia.
Nani amepitia?
Daddy.
Acha bana.
Yaani ile nchi ina mambo bro yangu, nchi ina mambo.
Hizo situation ushapitia pitia eh.
Watu watafute pesa ndio usijipate kwa situation kama hizo pia.
Jamani, jamani.
Unajua ukiona ganji zako.
Labda alikuwa ameambiwa ni uradi, ameitiwa kazi.
Business
Sasa si ukiwa na mboka yako kuna vitu zingine pia hauwezi fanya.
Ukiona shughuli yako ya gas.
Kwa shughuli yako ya gas hapo hivyo saa ngapi utaanza kwenda kwa BNB na mama na mko ndume wawili?
Story bro yangu hapa hivi.
Labda wewe uende na mama wawili. Sasa uko na busy ya gas.
Mimi hapana. Mimi by the way mimi nimeokoka. Mimi hizo vitu mnanisema sema hapa hoja mimi nasikia ni mambo mageni kwangu.
Unajua usijaribu kujiingiza na wokovu. Juu hao wokovu ndio bado wana embrace hizi vitu.
Kwanza hao sasa ndio wasi.
Kama akina Kanyari. So now wakati unasema tu wewe umeokoka, unavyo watu onesha wewe na hiyo pande you are one and the same.
Ni kitu moja.
Ah, mimi ni wa prophet of what? Si dunia inaishaisha tu.
Wanasema dunia inaisha isha.
Dunia hata ukianza kuisha bado dunia haijaiisha bana. Juzi tena amesema sijui ati kuna msee sijui mabigi wengine wawili watadedi.
Wala je. Mimi nashinda kuna watu wanajiita kama prophet, but everything that they prophesy unapata wana prophesy tu vitu sijui fulani atagenya sijui fulani.
Na
Yaani hakuna siku yenye utaisikia mtu ameprophesy akasema kitu yote positive.
ule wa Ghana mwenye alikuwa anatengeneza kiatu.
Sasa ukikubali kupima bangi utapimika tu. Wewe una believe saa hii 2026 kuna prophet. 2026. Hii ni era ya maovu, watu tu wako na fikira mbaya mbaya kwa kichwa yao. Hakuna vile utapata prophet. Ni ngumu sana.
Focus generation.
Hii generation yetu hii huwezi pata, ni ngumu.
Bana Jolan, tunashukuru ya shukran sana. 200 si rahisi, ijakuwa rahisi.
Na bado itakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi. Dogo dogo tu hivyo. Kwa wenye tunapatana na nyinyi street mnatugotea, mnatupatia motivation bana.
Big up. Big up.
Big up on yourself bana, na muendelee hivyo hivyo. Patana kwa street mtuambie tuchambue vitu fulani, you are looking on it. Usitupate kwa street tupite. Wewe tugote tuchapiane.
Wagwan, wagwan.
Bana.
Mimi nasema nini bana? Call me Zazi. Niite baba yao.
Wewe unaniita aje daddy wewe pia?
Si bado unasema wakuite.
Si wewe hao.
Anawakumbusha.
Na wakumbusha wakuite hivyo.
Call me daddy, mamdenge wote hadi mdemo wa Kwach. Call me daddy. Na show ni moja, yani podcast ni moja. Podcast ni gani?
Gumzo Uarabuni Walande.
Gumzo Uarabuni. Kimalizia maana Kwach unawaambia
Wewe na jioni poa na shukrani sana kwa kusubscribe bana. Every day tunawashukuru bana.
na mwenye anaona asubuhi, nimesema uko na jioni poa. Kuna mwenye ataona asubuhi, mwingine usiku, mwingine mchana.
Wenye wanapatanaga comment section, wenye wanaiona Tuesday night.
Sasa kuna shida maskini. Mjaniona kila time venye mnatucheki bana, shukrani bana.
Kabisa.
Walai.
Agwa.